Usiwaamini watu wa namna hii maishani mwako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi maisha ya maumivu sana kwa sababu waliwaamini watu ambao sio sahihi, na wale watu waliowaamini wakawaumiza. Kwa hiyo tutaangalia watu ambao hautakiwi kabisa kuwaamini kwenye maisha yako. Jina langu ni Raphael. Twende kazi. Lakini pia kabla tujaendelea, ningependa kukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende kazi. Watu ambao hautakiwi kabisa kuwaamini kwenye maisha yako. Namba 1, watu ambao hawayakubali makosa yao kamwe. Usimwamini mtu ambaye hayakubali makosa yake kamwe. Unaweza kukuta mtu amefanya kosa lakini hataki kuliamini lile kosa, hataki kuamini kana kwamba yeye amekosea. Hawa ni watu ambao hautakiwi kabisa kuwaamini kwenye maisha yako. Hakikisha usimwamini mtu ambaye hayakubali kabisa makosa yake. Unakuta mtu yupo kwenye kosa, amefanya kosa, lakini hataki kabisa kuamini au kuamini kwamba yeye ndo amefanya kosa. Kwa hiyo hii ni kundi la kwanza la watu ambao hautakiwi kabisa kuamini. Lakini kundi la pili, watu wanaomsengenya kila mtu. Hautakiwi kumwamini mtu ambaye anamsengenya kila mtu. Unaweza kukutana na mtu ambaye yeye kwa mtu wa kwanza anayekutana naye anamsengenya, mtu wa pili anamsengenya, mtu wa tatu anamsengenya. Huyo mtu hautakiwi kabisa kumwamini, kwa sababu ukimpa nafasi mtu huyu na yeye atatoka atakwenda kusengenya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye anamsengenya kila mtu. Usimwamini wala usitengeneze karibu naye, kwa sababu ukimpa nafasi ya kuwa karibu na wewe, na yeye atakwenda kusengenya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye anamsengenya kila mtu. Leo yuko kamsengenya huyu, anamsema mtu vibaya huyu, kesho anamsema mtu huyu vibaya, kesho huyu vibaya. Tambua na kwamba huyu huyu mtu atakusema tu na wewe vibaya. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye anamsema vibaya kila mtu. Yaani kila mtu anayekutana naye hakuna mtu anayemsema kwa mazuri. Unajua, of course kuna watu ambao yani unakutana naye kila mtu anamsema kwa mabaya. Kila mtu, yani hata ukikaa naye hujui kumsikia mtu akizungumza mabaya kwa ajili ya akizungumza mazuri juu ya mtu fulani. Yani kila siku yeye ni kusema watu vibaya. Kwa hiyo mtu wa namna hii kwenye maisha yako hautakiwi kumwamini kabisa. Lakini kundi la tatu la watu ambao hautakiwi kuamini, usimwamini mtu ambaye hajutii kamwe tabia yake mbaya. Kwa hiyo hautakiwi kumwamini mtu ambaye haijutii tabia yake mbaya. Unakuta mtu ana tabia mbaya lakini ile tabia yake haijutii. Yaani tena ndo anaisifia, anaifagilia au tunaweza kusema anaipalilia. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye haijutii tabia yake mbaya. Unakuta mtu ana tabia ambayo haifai kabisa, yaani ni mbaya, lakini haijutii ile tabia yake, anaona ni tabia ya kawaida. Kwa hiyo mtu wa namna hii hautakiwi kabisa kumwamini. Lakini kundi la nne la watu ambao hautakiwi kabisa kuamini, usiamini watu ambao wanawafanyia wengine mabaya ili wao wajisikie vizuri. Hautakiwi kumwamini mtu ambaye anamfanyia mtu mwingine vibaya ili yeye ajisikie vizuri. Ni kundi ambalo hautakiwi kabisa kuliamini. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye anafanya mabaya kwa ajili kwa watu wengine ili yeye ajisikie vizuri, ajisikie wema. Unajua kuna watu wanawafanyia watu wengine mabaya ili wao wajisikie vizuri. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo hautakiwi kabisa kuamini, au watu wa namna hii hautakiwi kabisa kuamini kwenye maisha yako. Usimwamini mtu ambaye anamfanyia mtu mwingine vibaya ili yeye ajisikie vizuri. Lakini kundi la tano, usiamini watu ambao huwa na wivu wa mafanikio ya watu wengine. Yaani hautakiwi kabisa kumwamini mtu ambaye ana wivu juu ya mafanikio ya mtu mwingine. Unakuta kuna baadhi ya watu, mtu mwingine anapofanikiwa, yeye anajisikia vibaya, yeye anaumia. Kwa hiyo watu wa namna hii kwenye maisha hautakiwi kuwaamini. Usimwamini mtu ambaye anakuwa na wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Unajua kuna mtu mwingine akifanikiwa, yeye anajisikia kuumia sana. Kwa hiyo hautakiwi kuamini watu ambao wanakuwa na wivu juu ya mafanikio ya watu wengine. Kwa sababu unapomwamini mtu wa namna hii, kuna siku nao utafanikiwa na yeye atakuwa na wivu juu yako. Kwa hiyo hao ni watu hatari sana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye anakuwa na wivu juu ya mafanikio ya watu wengine. Kuna watu ambao unakuta mtu akishafanikiwa wenyewe wanaumia, wanajisikia vibaya, kwa nini fulani amefanikiwa, kwa nini mimi sijafanikiwa, kwa nini amepata, kwa nini mimi sijapata? Nakuwa na maswali mengi ya namna hiyo. Kwa hiyo hautakiwi kumwamini mtu ambaye anakuwa na wivu juu ya mafanikio ya mtu mwingine. Usitengeneze ukaribu naye mtu wa namna hii, kwa sababu ni mtu ambaye at any time, kwa muda wote anaweza akafanya jambo baya juu yako. Kwa hiyo usimwamini mtu ambaye anakuwa na wivu juu ya mafanikio ya mtu mwingine. Kuna watu ambao unakuta ukishafanikiwa tu yeye anajisikia vibaya. Unaweza ukamsalimia asiitikie kabisa. Kwa hiyo usimwamini mtu wa namna hiyo. Lakini kundi la sita, usiamini watu ambao hawakusaidii pale unapowauliza. Kwa hiyo hautakiwi kuamini wale watu ambao hawakusaidii pale unapowauliza. Kuna watu ukimuuliza kitu anakijua lakini anakwambia hakijui. Kwa hiyo usimwamini mtu wa namna hii. Yaani usiamini watu ambao hawakusaidii pale unapowauliza. Kuna watu wana vitu yani wanavijua kabisa lakini anaona kusaidia wewe utamzidi. Kwa hiyo watu wa namna hii usiwaamini wala usiwape ukaribu kwenye maisha yako. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane wakati mwingine.